Guys, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Ukitazama vizuri Al Masry ni timu ambayo imetoka kwenye ligi ngumu sana, ligi ya Misri. Ni ligi ambayo ni ngumu, yani sio timu zote za Afrika zinatoka kwenye ligi yenye level kubwa ya ushindani kama ile. Yani zipo timu ambazo zinatoka kwenye ligi ambazo hazina ushindani, ikiwemo klabu ya Simba. Inatoka kwenye ligi ambayo haina ushindani mkubwa sana kama ligi ya Misri. Lakini Simba wana kikosi bora, kikosi ambacho kina uwezo wa kucheza vizuri dhidi ya Al Masry na wakapata alama tatu bila shida yoyote nyumbani na ugenini bila tatizo la aina yoyote. Ukumbuke msimu huu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba akapoteza mchezo mmoja tu wa kimataifa na akapoteza mchezo dhidi ya CS Constantine ya Algeria, mchezo ambao walipoteza kwa mabao 2-1. Ukiondoa ule mchezo, hakuna mchezo mwingine ambao Simba amepoteza kwa msimu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tafsiri yake ni kwamba Simba imejipanga vizuri kuelekea kwenye haya mashindano. Lakini pia ukiangalia kwa namna ambavyo Simba amecheza sio tu kwenye mashindano ya kimataifa, hata kwenye mashindano, hata kwenye ligi za ndani, bado Simba imepata matokeo mazuri sana. Angalia matokeo kwenye kombe la FA kwa maana ya hapa Tanzania, ushindi mkubwa ambao waliupata kwenye mchezo wa raundi wa FA. Of course wacheza na timu ambayo sio timu bora sana, ni timu ambayo inatoka Kilimanjaro kule, ni timu ya daraja la chini sana, lakini tuliona ushindani ambao waliutoa. Lakini ukitazama pia kwenye ligi kuu ambayo ndio ligi ambayo watu wengi tunaitazama sana kwa asilimia kubwa, Simba ilipata matokeo mazuri mpaka hivi sasa. Simba ikishinda mchezo wake kiporo ndio inaenda kuongoza ligi. Maanake Simba bado ni timu bora, ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri sana kwa msimu huu kwenye ligi kuu, na hata ukiangalia kwenye ligi kuu msimu huu wamefungwa magoli 6 peke yake. Hii inakupa tafsiri kwamba Simba msimu huu ana timu bora kuliko msimu uliopita, lakini pia ana timu ambayo ina uwezo wa kushindana na mtu yoyote na akapata matokeo ya alama tatu. Kama Simba imeweza kucheza mechi za hatua ya awali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na mpaka akaingia group stage akiwa amepoteza mechi moja tu, tafsiri yake ni kwamba pia wana uwezo wa kucheza dhidi ya timu yoyote barani Afrika na wakapata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu hata ukiangalia kuna wapinzani ambao Simba imewafunga ambao ukiwalinganisha na Al Masry unaona Simba imefunga wapinzani ambao ni bora zaidi kuliko Al Masry. Leo ukitazama Al Hilal Tripoli, Al Ahli Tripoli, not Al Hilal, Al Ahli Tripoli ambayo imefungwa na Simba kwenye hatua za awali za michuano ya CAF ya Confederation, ukilinganisha na Al Masry unakuja kurealize kwamba Al Masry ni timu ambayo ni dhaifu kuliko Al Ahli Tripoli ambayo ilifungwa na Simba kwenye kombe la shirikisho kwenye mechi za kwanza kabisa za mashindano. Lakini pia ukija kuitazama timu kama Constantine ni timu ambayo ni bora zaidi kuliko Al Masry. Lakini Simba aliweza kupata alama tatu akiwa hapa nyumbani, ingawa kuna mechi moja ambayo Simba alienda kufungwa kule Algeria. Kwa hiyo ukitazama the way ambavyo Simba amecheza msimu huu, zipo timu ambazo Simba kakutana nazo na akaonyesha performance bora ambayo inawafanya pia waende kwenye mchezo dhidi ya Al Masry wakiwa wanajiamini zaidi na wakiwa na uhakika wa kwenda kupata alama tatu kwenye mchezo mmoja, aidha wa nyumbani na hata kwenye mchezo hata ugenini. Yaani sio tu alama moja, hiyo alama moja na sio tu alama tatu. Hizo alama tatu ambazo unazisema kwenye mchezo mmoja, nazungumza labda inaweza kama kwa akapata sare, wakaja paka nyumbani wakaja wakashinda. Lakini pia wana uwezo wa kushinda hapa nyumbani na wakaenda kule Misri pia wakapata sare. Ukumbuke msimu ule ambao Simba alifungwa na Al Masry, ilikuwa ni kipindi ambacho Simba alikuwa anatengeneza timu, bado walikuwa hawana timu bora ambayo ilikuwa na uwezo wa kwenda kushindana vyema kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio maana walitolewa. Lakini msimu huu Simba imeimarika, Simba ina kikosi bora sana. Hata ukiangalia performance ya Al Masry kwenye michuano ya kombe la shirikisho bado haikuwa nzuri sana. Hawa walikuwa kwenye kundi moja na Zamalek na kulikuwa kuna distance kubwa ya alama kutoka kwake kwenda kwa Zamalek, kitu ambacho kilikuwa kinakupa picha ya namna gani ambavyo hawakuwa na wakati mzuri sana kwenye hatua za makundi, ingawa walifanikiwa kuqualify kwenda hatua inayofuata ya robo finali. Na wanapofika kwenye hatua ya robo finali, maana yake wanachokiwaza ni kucheza zile mechi mbili nyumbani na ugenini. Na kitu kizuri unajua kwa Simba ni kwamba Simba wanaanzia mechi ugenini. Kwa hiyo kuanzia kwa ugenini pia kunawapa faida, kwa sababu unapoanzia mechi ugenini, maana yake unapokuja nyumbani unajua kabisa madhaifu ya mpinzani wako wapi na ubora wa mpinzani uko wapi, kitu ambacho kinaweza kuwafanya Simba kujiandaa zaidi kwenye mechi ya pili. Maana yake hata kama mechi ya kwanza watapata sare au watapoteza, ina maana wana nafasi ya kuja kucheza mechi ya pili nyumbani. On which kwenye mechi ya pili nyumbani wana uwezo pia tayari kwanza tayari watakuwa wanajua mpinzani wao na ubora kwa level gani, lakini pia wao watakuwa na nafasi ya kujiandaa zaidi tofauti na vile ambavyo wameenda kwenye mechi ya kwanza. Ingawa Kwa namna ambavyo Simba pia imecheza msimu kwenye mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, bado wana uwezo wa kwenda kufanya vizuri ugenini. Simba ndo wababe wa Waarabu, yani Simba imewafunga Waarabu wengi kama unakumbuka, wamemfunga Al Ahly, wamemfunga Wydad Casablanca, wamemfunga RS Berkane, wamemfunga CS Sfaxien, wamemfunga na CS Constantine, wamewafunga pia nani wale wa zamani kidogo, kuna timu ya Algeria ile. Of course waliokutana nao kwenye hatua ya makundi, yes, wakaifunga msimu mwaka juzi. Kwa hiyo Simba imekuwa na tendency nzuri ya kufunga timu ambazo zinatoka kwenye ukanda wa UNAF, kitu ambacho kinaweza pia kuwasaidia kuelekea kwenye huu mchezo dhidi ya Al Masry, wakawa pia na uwezo wa kwenda kushinda. Na kama unakumbuka, Simba pia ni timu miongoni mwa timu ambazo zina historia nzuri ya kufanya vizuri pale Misri. Waliwahi kupata sare pale dhidi ya Al Ahly pale Misri, waliwahi pia kutoka pia kupoteza kwa mikojo ya penalty dhidi ya Zamalek pale pale Misri miaka ya nyuma kidogo, wakati Juma Kaseja akiwa goalkeeper. Kwa ni Simba wana historia nzuri wanaofika pale. Of course mechi nyingi wamepoteza, lakini ile historia ya kufika pale na kupata sare kwenye mechi za hivi karibuni dhidi ya Al Ahly inawapa hali ya kujiamini zaidi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Masry. Kwa ubabe wa Simba kwa Waarabu unaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kwenda kupata matokeo ambayo ni chanya kwenye mchezo dhidi ya Al Masry. Ingawa ukiangalia Al Masry ni moja ya timu ambayo imekuwa na wachezaji wazuri sana. Angalia mtu kama Karim Bomba ndio mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Al Masry. Huyu ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, ni miongoni mwa wachezaji hatari sana. Yupo Mohamed El Shenawy ni mmoja wa wachezaji wazuri sana pia kwenye kikosi, ni nyota ambaye pia ana uwezo mzuri sana. Ukimwacha Karim Bomba ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri, nyota ambaye anatumia mguu wa kushoto, lakini pia ukitazama hata namna ambavyo timu nzima inacheza, sio timu ya kubeza sana, lakini ni timu ambayo Simba wakijipanga vizuri wana uwezo wa kupata alama tatu nyumbani na ugenini. Lakini pia hata kama watapata alama tatu, lakini walau wakijitahidi vizuri na kufanya maandalizi ambayo ni bora, wana uwezo wa kupata walau hata alama nne, kwa maana watashinda mechi moja ya nyumbani, lakini pia wana uwezo wa kupata sare pale ugenini Misri. Kwa hiyo ni wao wenyewe sasa kujiandaa namna gani ambavyo wanaweza kwenda kucheza hii mechi vizuri na wakapata alama zao tatu.